Hawa niliishi nao hawa watoto watatu, baba yao aliwapangishia hapa kwangu. Kwa hiyo nikaendelea kuishi nao kama vile wanangu, maana mimi hapa sasa hivi sina watoto. Nimebakiza watoto wawili ambao wanasoma nao hawa. Kwa hiyo wanaishi kama familia yangu. Ni wachache ambao walitambua kwamba hawa watoto wamepangishiwa kwangu. Wengi walifikiri labda ni watoto wangu. Sasa leo nimetoka hapa asubuhi. Kawaida yangu huwa natoka naenda shughuli zangu ziko hapa bandarini. Sasa baada ya kwenda bandarini, kawaida yangu huwa ninarudi saa 5 kunywa chai. Nilivyorudi kuja kunywa chai, mke wangu akawa ananiambia kwamba alihitaji pasi. Alikuwa nayo kijana jana, alienda alikuwa akinyosha nguo zake. Sasa kila anapomuita kijana haitiki mle ndani. Asema nimemuita sana haitiki. Shida ni pasi. Nikamwambia kwa sababu huwa anasoma sana usiku, inawezekana amefanyaje? Amesinzia. Basi sasa nikalazimika kugonga mlango. Tena nikawa nagonga kwa hasira kwamba sasa inawezekana anajeuri, amelala tu wakati anasema tunamuita. Nikagonga mlango sana, lakini nikaona hakuna dalili za mtu kuamka kufungua mlango au kuitika. Nikazunguka kwenye dirisha la nyuma, nikawa namuita jina lake, lakini naona mle ndani haitiki. Lili. Sasa nikaona nikarudi huku mbele. Sasa nikaona nipige mlango kwa nguvu, kama unavunjika basi baba yake atakuja afanyeje? Autengeneze, kwa sababu mtoto wake ndiye amesababisha nivunje huo mlango. Piga mlango kwa nguvu, lakini ule mlango ukawa umeshindikana. Sasa nikajiuliza kama ni kiasi nilivyogonga hivi mlango, huyu mtu atakuwa na tatizo. Nikaona hapana, sasa cha kufanya nimpigie mwenyekiti wa mtaa. Nilivyompigia mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa simu yake haikupatikana. Nikampigia mjumbe wa mtaa, pia naye simu yake haikupatikana. Baadaye nikaona kwa sababu ofisi ya kata iko karibu, niende kwenye ofisi ya kata, nitakutana na mtendaji wa mtaa ili nimueleze tuone tunafanyaje. Bahati nzuri nilipofika kwenye ofisi ya kata nikakutana na polisi kata. Polisi kata nikamwambia kwangu kuna wapangaji, lakini sana hawa ni watoto naoishi nao, wawili hawapo, wameenda kijijini baada ya likizo, amebaki kaka yao. Lakini kila tukigonga mlango wala haitiki wala afungui. Basi polisi kata akasema kwa sababu hiyo nyumba ni ya kwako, hakikisha unaenda uvunje ule mlango, halafu utakachokikuta sasa utujulishe. Nilivyokuja nikachukua kitu kizito nikaupiga mlango ukafunguka. Baada ya kufunguka ndio niona yule kijana tayari amesha yuko kwenye kamba ananing'inia. Nikamjulisha polisi kata kwamba ni mlango nimeugonga umefunguka, lakini nimekuta tayari kijana amejinyonga. Basi polisi kata ndipo alivyokuja. Alivyokuja kwa sababu nina namba za baba yao hawa watoto. Nikawa napiga namba zake hazipatikani, piga haipatikani. Ikabidi nifuatilia na kufanya kazi. Nikaenda mahakama kuu. Bahati nzuri kuuliza tu nikakutana nao, wakaniambia yupo, wakaniitia. Akasema mzee, kuna nini nyumba? Akasema hapana, wewe panda pikipiki twende. Alivyopanda pikipiki nikamwambia tayari mwanao Lili alishajinyonga.
Mimi nimepewa na mwenye nyumba ndiye amekuja kunifuata huko mahakamani na kufanyia kazi za usafi. Kuja hapo akanieleza kwamba mtoto wako amejinyonga, yumo ndani amejinyonga. Nimekuta. Ndio nikaja hapa nikakuta yumo ndani amejinyonga. Mimi watoto wangu niliwaacha hapo kwa sababu nilikuwa naishi nao mwanzo, lakini baada ya kuhangaika sana, natafuta hela, natafuta pesa, natafuta kazi za kufanya, nikawa nimpata msamaria mwema akasema, bwana, kwa sababu watoto wako wameshakuwa angalau wamejitambua, unaweza ukawa unawaacha hapa ukawapangia hapa, wewe ukawa unaishi kwangu hapa, unapiga kazi huku na huku na kulipa kipato, unawapelekea watoto wako wanaishi. Mimi nilikuwa si mbali sana na watoto wangu, ni hapa hapa mjini. Nilikuwa nakuja na waangalia. Hata jana jioni mimi nilifika hapa nikakuta hawapo. Mmoja wapo alikuwa ameenda mpirani kucheza mpira huko. Alivyotoka huko mpirani ndo akaja mjini kunifuata kwa sababu alijua nilikuja hapa kumtafuta. Basi akaja akaniambia, baba, naomba hela ya karatasi za shule, amekutuma shuleni. Nikasema shilingi ngapi? Akasema shilingi 2000. Nikampa shilingi 2000 akaenda kununua karatasi. Akasema uende ununue alafu kesho uende shule.
Basi akaondoka, hakuniambia kitu chochote. Wala kuniambia baba mimi 1 2 3, hakuniambia kitu chochote. Ila mimi nilimwambia nikasema, wewe mwanangu, mimi ndo nakutegemea. Kila kitu nakutegemea wewe usome shule. Mimi sitaki wewe unakwenda mambo ya mpirani, mpira mpira, mimi mpira kila siku naenda mpirani. Sitaki. Wewe unakaa nyumbani unajisomea. Hilo tu ndo nilimwambia.
Ni kwamba jana tarehe 10 majira ya saa 6:45 mchana, mtoto Alili, mwanafunzi Alliyu Khalfan mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa shule ya sekondari Bukoba, alikuwa anasoma kidato cha 4 na ni mkazi wa mtaa wa Forodhani kwenye manispaa ya Bukoba, alijinyonga kwa kutumia pazia akiwa nyumbani kwao. Alifunga pazia hiyo kwenye kenchi na kujifunga kwenye shingo yake na kufyatua stuli alikuwa amesimamia, basi na mtoto huyo akawa amejinyonga. Taarifa za awali zinabainisha kwamba mtoto huyo alikuwa na msongo wa mawazo, na ni kwamba kinachoonekana kwamba familia ya mtoto huyo kwa maana ya baba na mama basi walikuwa wametengana, na mtoto huyo akawa yeye sasa ana jukumu la kuendesha familia iliyobaki, kwa maana yeye kuwalea wadogo zake wawili wa kike.